Ehe. Una mvuto hapo yani. Ningekuwa na simu zile za kisasa zile za nakupiga yani fulu yani yote yani. Kwani hapo shida yako nini hasa? Umemechisha hapa nyekundu, sipendi mimi toka nimefariki. Toka na sipendi nyekundu. Na huku tena umemechia maisha nyekundu si ni yani. Pozi lako la maana. Wewe shida yako nini hapa?
Sasa mbona unaniambia nimemetisha? Sasa mbona mimi nataka kujiua? Nimechoka mimi. Mimi najiua, mimi najiua mimi.
Aya.
Mimi najiua.
Unajua wengine mnapenda kutumia tu hela za serikali, mara uchunguzi, si upelelezi nini. Wewe ukitaka kufariki, ukiona lori limetoka Mbeya, si Mwakaleli limebeba ndizi, si limetoka wapi, ghafla unaingia barabarani bila kufuata tazebra, pa unafariki bila maumivu. Sasa hapa ungeijua, si ungenionyesha nikupe sumu ya panya ile yenyewe ile.
Mimi najiua, mimi ndo naanza kujiua.
Panya hatua sita. Hatua sita nyingi anafariki hapa hapa.
Ndo naanza kujiua hivi mimi. Mimi ndo naanza hivi, nashusha kamba mimi. Mimi nashusha kamba mimi, najiua. Najiua.
Kwa hasara ya nani? Ya serikali, ya babako, ya mamako, ya mume wako, ya nani?
Sambona salamu wangu, sambona.
Alafu ulichonifurahisha kuliko vitu vyote, umejitundika kwenye tawi la ndizi. Wanataka kufariki kwenye mbuyu, kwenye mgomba ule ule mti wenyewe unaitwa mgomba na mti umegangamara. Alafu kwenye mti wa mwarobaini, alafu ndio eti nauaga mwili wako uende mahali pema peponi.
Ha.
Roho mwili uende mahali pema peponi. Mungu ufariki salama.
Najinyonga mimi, najinyonga.
Si ndio nakuombea.
Sambona unaniombea, sambona.
Alafu kuna makosa eti Mungu amlaze mahali pema. Mungu atakapotaka akulaze hapo hapo.
Ah, wewe, mimi najinyonga, mimi najinyonga, najinyonga.
Tuheshimiane. Endelea kujinyonga, nimekubali kula za ndio, yani hapa kula za ndio.
Sambona. Sambona uniokoi, sambona.
Atakopa Mungu wako.